Asante sana, a very good morning. Nataka niwakaribishe katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote ulipo, unaweza pata sauti yangu ukiwa. Majina yangu naitwa Prophet Stephen Mwangangi, na ninaomba tu nikukaribishe katika ibada yetu ya Jumapili. Na ibada yetu ya Jumapili, it will be showing you how the blood of Jesus has performed the greatest miracle. We shall be doing it through the blood and the body of our Lord Jesus Christ. Unaposoma kitabu cha Hebrews chapter number 2 verse number 3, the Bible is starting with a question. How shall we escape if we neglect so great salvation? Ina maana ya kwamba Jumapili kuna mambo itakuwa ninakuonyesha. Kuna wingu linakwenda kushuka. Kuna watu ambao wamefungwa, wameng'ang'ana, watakuwa wanafunguliwa. So the blood of Jesus has performed the greatest miracles in our lives. And on Sunday, mahali popote ulipokuja tukunywe kikombe pamoja, kuja tukule mwili wa Kristo wa Yesu pamoja. Kama umeonewa na mashetani, umekuwa na ndoto mbaya, kuota na watu waliokufa, umekuwa ukionewa kazini, umetafuta pesa imekosa. Hii ni swali ninauliza in Hebrews 2 verse 3. How shall we escape? Then I will give in you an escape route, kwa maana lazima tutatoka mahali tumejipata. Kuna wingu Mungu amenionyesha likitembea, ili wingu litatembea hapa Jumapili. Watu watoke Nairobi, watu watoke Juja, watu watoke Witeithie, watu watoke Murang'a, watu watoke Ukambani, watu watoke Mombasa, watu watoke Tanzania, watu watoke Uganda. Kujeni muone wingu likitembea. The cloud is moving again and your life will never be the same again. Eti Njithika, karibu sana. God bless you. Shalom.